Yo, what's up Tanzania? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Media na kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And in case you don't know, ni kwamba moja kati ya story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inawahusu wasanii wawili kutokea Kings Music ambao waliweza kujiondoa, yani namzungumzia Cheed pamoja na mtu mzima Killy ambao waliweza kujiondoa juzi katika record label hiyo. Taarifa iliyopo mtaani ni wao kujiunga na record label ya Konde Music Worldwide. Sasa nataka nikusogeze na story nzima. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media ili tukiwa tunaleta updates zote kali, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Ukishabonyeza neno ni jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, utaona linabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka linakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. E bana, ikumbukwe kabisa kwamba baada ya wasanii kujiondoa katika record label ya Kings Music, record label ambayo imeweza kuwatambulisha vizuri katika muziki wa Bongo Flava, watu wengi waliweza kudai kwamba hawa watu wanaelekea katika record label ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, lakini kupita katika kipindi ambacho kilifanyika siku ya juzi ni kipindi ambacho kinafahamika kama Press Release ambacho kinakuwa kinahostiwa na mtu mzima Soudy Brown. Alibahatika kuwapigia simu mmojawapo kati ya watu wawili ambaye ni Killy, na aliweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti. Moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuuliza ni kwamba mmepewa shilingi milioni 20 20 kutoka kwa mtu mzima Harmonize au CEO wa Konde Music Worldwide ili kuweza kuwasaini katika record label hiyo, na moja kati ya watu wao ambao ni Killy pamoja na Cheed aliweza kujibu kwamba hawajapewa pesa yoyote na hawatajiunga na record label yoyote. Lakini kikubwa tumejaribu kupita kwa Harmonize kuona maybe wakawa wanafanya secret, maybe yeye ameweza kuwasign, lakini kwa mara ya mwisho Harmonize amekuwa akipiga promo ya msanii wake mpya ambaye anafahamika kama Ibra, na kupita katika ukurasa wake ameandika hivi: kumwiga Ibra TZ sio kitu rahisi, nimemaliza tu koo limekauka ikabidi nijipoze na Sayona Tanzania. Alafu akawa ametag out to be Ibra, akawa amewatag Mwijaku, Stan Bakora, mkali wenu, akasema nazisubiri video zenu kesho. Lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize hajaonekana kuwa promote au wasanii wapya au wasanii ambao wameondoka katika record label ya Kings Music, na inasemekana kwamba wamejiunga na record label ya Konde Music Worldwide chini ya mtu mzima Harmonize. Kama kutokuwepo kitu cha hivyo, tutaendelea kusikilizia kutoka kwa hao watu, maybe watatujulisha. So kuniwekea maoni kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha. Boom.